Kila kitu ukikifanya unatarajia kupewa pongezi. Ya, wanasemaga ukitenda kitu fulani usisubiri kupewa pongezi, lakini kwenye muziki bana, tunatamani kukuona na tuzo kwamba watu wame appreciate kile ambacho unakifanya, kwa maana ya unapewa tuzo yako kutokana na juhudi za muziki wako ambavyo unaufanya. Sasa tuzo za African Entertainment USA kwa maana ya AEA USA, African Entertainment Awards USA, zinatarajiwa kutolewa Novemba 9 mwaka huu 2024, na kama walivyotangaza mara ya kwanza kuhusiana na kuachia nominees, watu ambao watashiriki kuwania tuzo hizo, basi siku ya jana usiku wameachia vipengele mbalimbali na washiriki wa hivyo vipengele. Na kutoka Tanzania, mashallah, tumemtoa Diamondplatnumz, tumemtoa Harmonize, lakini pia tumemtoa Nandy kwenye vipengele mbalimbali. Bad enough ni kwamba baadhi ya wasanii wengine ambao tulizoea kuwaona kwenye hizi tuzo hawajaonekana mwaka huu. Nakumbuka mwaka jana alikuwepo Rayvanny, mwaka jana alikuwepo Zuchu. Zuchu na Nandy walikuwa wanachuana kwenye kipengele kimoja, Female Artist of the Year. So mwaka huu imekuwa tofauti kidogo. Nataka nikusomee vipengele na wewe mwenyewe ukajua namna ya kuwapigia kura ndugu zako kutoka Tanzania. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. I'm here behind the camera ni Lanka Ting, yeah, Ting Ting. Man, niko naye hapa lakini pia niko na Goldberg. Goldberg hii inakupa calm vibe. Yani anytime unataka kutumia hii basi make sure unajua kabisa kwamba unaenda kuwa na calm vibe. Hii hairuhusiwi kama una umri wa chini ya miaka 18. Just wait. And then time yako itafika na utatumia. Hii ni nzuri sana lakini uwe na miaka 18 na kuendelea. Na kama una miaka 18 na zaidi, basi kunywa kistaarab kwa sababu inashauriwa hivyo sehemu mbalimbali. Lakini pia niko na Mtash Motors, wanapatikana Kachube Road Makumbusho, wanauza magari makali sana. Una gari ya ndoto yako, make sure unawacheki Mtash Motors kwa sababu wao wanajua namna ya kukusaidia kufikia ndoto yako, kwa maana ya wanaweza kukufikishia gari hadi mlangoni kwako. Make sure unawacheki saa hii kupitia Instagram kama mtashi_motors. Lakini pia niko na Webline Computers. Oh my God, niko nao hapa. Unataka accessories za kompyuta, unataka kompyuta yenyewe, unataka sijui mouse, sijui nini, hizo accessories zote zinapatikana kwao. Lakini pia kumbuka bei zao ni affordable, lakini pia wanakupa bidhaa bora sana. So make sure unawacheck saa hii Instagram kama webline_computers. Niko pia na kubwa lao, mimi nawaitaga King of Sites, wanaitwa Magic Builders International. Sasa hivi wana bidhaa zao mbalimbali kwenye hardware zote, maduka ya vifaa vya ujenzi yote nchini Tanzania. Make sure kama unajenga una bidhaa kutoka Magic Builders kwa sababu utafurahia maajabu ya bidhaa kutoka kwao. Usiseme sikukwambia, niko nao hapa Magic Builders International. And of course, nilikuwa nakupa story kuhusiana na tuzo za East zinaitwa African Entertainment Awards USA, ambapo nilikwambia kwamba Diamondplatnumz na Harmonize bana wao wamefanikiwa kutuwakilisha na wao wameingia kwenye kipengele cha Best Male Artist, ambapo by the way huu ni mwaka wa 10 tangu hizi tuzo zinafanyika. So imekuwa ni neema sana mwaka huu wanafanya anniversary ya miaka 10, lakini pia kwa hawa wasanii ambao wameingia kwenye kuwania hizi tuzo ni njema kwao kwa sababu wanashiriki kwenye mwaka wa 10 wa tuzo hizi kufanyika. So kwenye kipengele cha Best Male Artist kuna Davido, kuna Diamondplatnumz, kuna Harmonize, kuna Burna Boy, kuna Wizkid, Olamide, Rema, Kizz Daniel, Black Sherif pamoja na Fally Ipupa. So kutoka Tanzania ni Diamondplatnumz na Harmonize. Kutoka Nigeria, I mean Nigeria ni Davido, Burna Boy, Wizkid, Olamide, Rema, Kizz Daniel. Wao wako wengi kidogo hapo, lakini pia kutoka Ghana ni Black Sherif na kutoka Congo ni Fally Ipupa. Tanzania tumepata neema bana, tunawakilishwa na wasanii wawili. And of course we have Best Female Artist, ambapo kipengele hiki wanaowania ni Yemi Alade kutoka Nigeria, Tiwa Savage kutoka Nigeria, Simi kutoka Nigeria, Ayra Starr kutoka Nigeria pia, Tems kutoka Nigeria pia, Makhadzi kutoka South Africa, kuna Tyla kutoka South Africa pia, alafu tuna Nandy Nandy, our very own girl kutoka Tanzania, alafu kuna Aya.
Nakamura, huyu ni kutoka Ufaransa, alafu kuna Niniola kutoka Nigeria pia. So hapo tumewakilishwa vizuri kabisa na mrembo wetu Nandy. Inaweza ikawa ni nzuri kutoka kwetu kwa sababu at least tumetoa msanii ambaye anatuwakilisha bana. Alafu pia kuna kipengele cha Artist of the Year, kina Burna Boy, kina Davido, kina Diamondplatnumz, kina Yemi Alade, kina Ayra Starr, kina Asake, alafu kina Rema, kina Wizkid, kina Adekunle Gold, alafu mwisho kabisa kimemaliziwa na Tyla. Tyla na Yemi Alade na Ayra Starr ndo wasichana pekee kwenye hiki kipengele, lakini pia Diamondplatnumz, our very own boy kutoka Tanzania, ndo mtu pekee ambaye ametuwakilisha kwenye hiki kipengele. So ya ni vipengele vitatu tu ambavyo Watanzania tumehusika na Diamondplatnumz, Nandy pamoja na Harmonize ndo wametuwakilisha vizuri kabisa. Kama nilivyokuambia, tuzo zinatarajia kufanyika Novemba 9 mwaka huu 2024 na zitafanyikia Marekani kama ambavyo waandaji wa tuzo ni wa Marekani, na nimekukumbusha kwamba ni miaka 10 tangu hizi tuzo zianze kufanyika. Kuna vingi sana ambavyo tunatakiwa kuvifanya ili ushindi urudi nyumbani. Kama Harmonize asipouleta basi aulete Nandy. Kama asipouleta Nandy basi aulete Diamondplatnumz. Anyways, lolote ulilonalo, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Bye bye. Kila kitu ukikifanya unatarajia kupewa pongezi. Ya, wanasemaga ukitenda kitu fulani usisubiri kupewa pongezi, lakini kwenye muziki bana, tunatamani kukuona na tuzo kwamba watu wame appreciate kile ambacho unakifanya, kwa maana ya unapewa tuzo yako kutokana na juhudi za muziki wako ambavyo unaufanya. Sasa tuzo za African Entertainment USA kwa maana ya AEA USA, African Entertainment Awards USA, zinatarajiwa kutolewa Novemba 9 mwaka huu 2024, na kama walivyotangaza mara ya kwanza kuhusiana na kuachia nominees, watu ambao watashiriki kuwania tuzo hizo, basi siku ya jana usiku wameachia vipengele mbalimbali na washiriki wa hivyo vipengele. Na kutoka Tanzania, mashallah, tumemtoa Diamondplatnumz, tumemtoa Harmonize, lakini pia tumemtoa Nandy kwenye vipengele mbalimbali. Bad enough ni kwamba baadhi ya wasanii wengine ambao tulizoea kuwaona kwenye hizi tuzo hawajaonekana mwaka huu. Nakumbuka mwaka jana alikuwepo Rayvanny, mwaka jana alikuwepo Zuchu. Zuchu na Nandy walikuwa wanachuana kwenye kipengele kimoja, Female Artist of the Year. So mwaka huu imekuwa tofauti kidogo. Nataka nikusomee vipengele na wewe mwenyewe ukajua namna ya kuwapigia kura ndugu zako kutoka Tanzania. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. I'm here behind the camera ni Lanka Ting, Ting Ting.